Ni afueni kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji baada ya mahakama kuu kuzuia kwa muda tume ya utumishi ya umma PSC kuzingatia ombi ya kutaka Haji kuondolewa ofisini kwa tuhuma za kushindwa kutimiza jukumu lake.
Mahakama hii leo imeizuia tume ya utumishi wa umma PSC kutozingatia ombi lolote linaloitaka tume hiyo kumwondoa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ofisi kwa madai ya utepetevu kazini. Haya yanakuja baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kufika mahakamani na kutaka maagizo ya kuizuia tume ya utumishi wa umma kuzingatia maombi mawili yaliyotolewa katika tume hiyo kwa ajili yake kushindwa kumshtaki Jaji Sankale Ole Kantai kwa madai ya kuhusika na kifo cha raia wa Uholanzi Tob Cohen. Jaji James Makau ametoa agizo linaloizuia tume ya utumishi wa umma kutathmini, kusikiliza na kutambua ombi lolote lililotolewa na dadake Cohen, Gabrielle Straten na Ibrahim Ndirangu. Aidha, mahakama imetoa agizo la kumzuia dadake Cohen na Ndung'u, mawakili wao au chama chochote kutotoa maoni au kujadili kwa namna yoyote ile kuhusu ombi linalosubiriwa na tume ya PSC. Jaji Makau amewapa wanaohusika katika kesi hiyo ambayo ni Gabriel Ndung'u, tume ya PSC, Sarah Wairimu, Peter Karanja, jaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai siku 10 kuwakilisha mashirikiano yao na kufikisha mawazo hayo katika ofisi yake Haji. Kesi hiyo itatajwa tarehe 11 Novemba mwaka huu kwa maelekezo zaidi. Gabriel na Ndung'u wanaitaka PSC kumwondoa Haji kwa kushindwa kupendekeza kushtakiwa kwa Jaji Sankale kwa mauaji ya Cohen hata baada ya DCI kudai kuwa kuna ushahidi wa kutosha. Mawakili Danstan Omari na Cliff Ombeta wanaomwakilisha Gabriel wanataka Haji afukuzwe na PSC ofisini kwa madai ya upotovu mkubwa, wakidai kuwa ameingilia uchunguzi wa jinai na ameshindwa kuendeleza kesi ya mauaji ya Tob Cohen. Gabriel anamhutumu Haji kwa kushindwa kupendekeza kushtakiwa kwa mtuhumiwa mkuu Jaji Sankale Ole Kantai ambaye anadaiwa kuhusishwa na mauaji ya Cohen. Jaji Sankale hakushtakiwa kuhusu mauaji ya bilionea Cohen, raia wa Uholanzi, baada ya Noordin Haji kumwandikia barua George Kinoti, mkuu wa idara ya upelelezi ya jinai, Agosti mwaka huu, akimtaka kuacha mashtaka dhidi ya jaji huyo kwa msingi kuwa hakuna ushahidi wa kutosha. Debra Mukeni, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa zetu.